Graduates makofi na vigelegele. Naona mnawapigia makofi ya kichoyo, wapigie makofi kwa nguvu na vigelegele. Haya, nilisema misa hii ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya vitu mbalimbali. Kwanza kabisa tunamshukuru yeye kwa sababu alituumba, lakini kwa sababu tuko kwa ajili ya hawa graduates, tunamshukuru Mungu kwa sababu aliwaumba. Lakini asingewaumba hawa, mimi na wewe leo hii tungekuwa sehemu nyingine. Kwa tunamshukuru kwa sababu amewaumba. Pili, tunamshukuru kwa sababu ya wazazi. Wazazi wamewalea, wazazi wamewalisha, wazazi wamewatunza, lakini zaidi wazazi wameweza kuwalipia ada hata mpaka leo hii wapo. Naweza mpaka sasa hivi kwa sababu wazazi wetu wamependa kuwalipia ada. Kwa tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wazazi. Tuwapigie wazazi makofi. Haya. Kwa sababu kushukuru ni kuomba tena. Kwa tunapomshukuru kwa zawadi ya wazazi, tunazidi kumwomba Mungu na kuwaombea wazazi wetu heri na baraka katika maisha yao. Vile vile tunatambua kuna wengine hawajalipiwa na wazazi bali walezi wao. Kwa hiyo tunaunganisha wazazi na walezi na wale wote waliowasimamia ili muweze kuwa kama mlivyo siku hii ya leo. Vile vile tunawashukuru kwa sababu ya walimu na walezi wa shuleni waliowapokea. Nadhani kuna wengine walipokelewa wakiwa wadogo kabisa, hata kupenda makamasi hawawezi. Kuna wengine walipokelewa na wazazi na walezi shuleni, wameletwa walikuwa wanalia tu, wakiachwa na wazazi wanalia, lakini walezi na walimu wameweza kuwafanya kuonekana wakubwa. Wazazi hivi wakiwaleta shuleni hata walii tena, si ni kweli? Basi tuwapigie makofi walimu na walezi wetu. Kwa kuwashukuru walezi wetu, basi tunaomba Wa kwanza alienda akapewa talanta 5. Mtu wa pili akaenda akapewa talanta 2, na mtu wa tatu alipewa talanta 1. Yule aliyewapa talanta aliondoka. Baada ya muda mrefu alirudi. Aliporudi akamwita yule wa kwanza, akamuuliza, nilikupa talanta ngapi? Akasema 5. Akamwambia, kwa kuwa ulinipa 5, nimeenda kuzifanyia kazi, nimeleta nyingine 5. Kwa hiyo nakupa 5 zako na 5 nilizozifanyia kazi. Akampa jumla ngapi? Yule bwana akafurahi na akampa zawadi kubwa zaidi ya zile talanta. Kisha akamwita yule wa pili, akamuuliza, nilikupa ngapi? Akasema, ulinipa 2 na nikaenda kufanyia kazi nikaongeza nyingine 2, jumla 4. Akarudisha talanta 4. Yule bwana akafurahi kabisa, akamwambia, nakupa tena zawadi. Akaja yule wa mwisho, alipewa talanta. Alipodaiwa ile talanta 1, akaanza kujitetea maneno mengi. Oh, nilijua unaweza kupata bila kuomba, unajua unaweza kuvuna kusiko kupanda. Kwa hiyo nilipotambua wewe ni mkubwa, nikaamua kuichukua ile talanta ulionipa nikaificha chini, nikiitunza ili nitakaporudi nikurudishie talanta yako. Yule bwana akamwambia, wewe ni mbaya, wewe mbaya, nimekupa talanta 1, hujaniletea hata faida, kwa hiyo hufai kabisa. Kwa hiyo hata hicho kilicho kimoja ulichonacho na kunyang'anya. Huu una maana gani? Sikuielewa. Naongea na ninyi graduates. Ninyi ndo hawa watu watatu. Tunaelewana? Ninyi ndo hawa watu watatu. Sasa kati yenu kuna mliopokea talanta 5, kati yenu kuna mliopokea talanta 2, na kati yenu kuna anayepokea talanta. Anayetoa talanta hizo ni walimu wenu, ni walezi wenu, ni wazazi wenu, wamewapa talanta hizo. Leo hii mnajivunia kwa sababu mmefundishwa, mnaweza kuongea Kiingereza vizuri. Unajua mlipoingia darasa la kwanza, watoto wengine Kiingereza ilikuwa shida kidogo, alafu kuingia chekechea Kiingereza kilikuwa shida kidogo. Kweli au sio kweli? Kuna wengine Kiingereza kilikuwa kigumu, lakini sasa hivi anasimama, anajielezea vizuri, anaeleweka. Ni kwa sababu ya nini? Ya mwalimu kamfundisha. Kuna wengine hata hesabu walikuwa hawajui. Kweli au uongo? Na mwingine alikuwa ukimwambia 2 kutoa 1 ni ngapi? 2 kutoa 1 ni ngapi? Okay, basi niweze kwa Kiingereza basi. 2 minus 1. Ehe, hapa kuna demu naelewa vizuri. Sasa kuna wengine hata hesabu walikuwa hawajui, ukiwaambia 1 minus 2 wanakwambiaje? 1 minus 2 wanakwambia impossible, haiwezekani, si ndio? Lakini sasa hivi nimefundishwa vizuri, ukiambiwa 1 kutoa 2 nasema negative. Haya, kuna wengine hata sayansi walikuwa hawajui, geography hawajui. Wakiulizwa mbona, naisikia vizuri eh? Walikuwa wakiulizwa mbona tukilala asubuhi tunaona jua linatokea huku linaenda huku, jioni linashuka, usiku inaingia. Alafu ukiwauliza kwa nini, wengine walikuwa wanasema eti asubuhi jua linatokea huku linaenda huku, alafu tukilala usiku linarudi haraka. Haya, lakini sasa hivi mnajua kwa nini jua linatoka huku. Yote hiyo ni kwa sababu ya walimu wametufundisha. Sasa hizo ndizo Kuwa na adabu nzuri umeifanyia nini? Sasa kama wewe ni mtu wa talanta tano, kama ulifundishwa hesabu, basi baadaye tutakuta tunafanya kazi katika benki. Wewe ni mwaminifu katika masuala ya hela. Kama ulifundishwa geography, basi tutakuta bwana na wewe ni mwalimu. Lakini baada ya maisha, baada ya muda fulani, tukakukuta wewe ni mwizi, tukakukuta wewe ni chizi. Baada ya muda fulani tukakukuta wewe huna maisha. Manake hujaenda kukifanyia kazi hiki unachopewa. Sasa niwaulize, mtaenda kufanyia kazi hichi ambacho walimu wenu wamewapatia? Mtaenda kufanyia kazi hiki ambacho walimu wenu wamewapatia? Basi tunawaombea hilo katika misa hii. Na lazima mtambue kwamba maisha sio elimu tu mnayoipata darasani. Somo hili tukienda kwa undani zaidi, hizi talanta ni karama ambazo kila mtu amepewa. Kwa hiyo wewe leo hii huwezi ukaniambia darasa la saba au ulikuwa primary ulikuwa mwisho mwisho, alafu unamaliza darasa la saba unasema sisomi tena. Leo Yesu anatuambia kila mtu ana kipaji ambacho amepewa. Kuna wengine wana kipaji cha muziki, si kati yenu kuna wataalamu wa kuimba. Kati yenu kuna wataalamu wa mashairi, kati yenu kuna wataalamu wa kucheza mpira, kati yenu kuna wataalamu ya kuwaombea wengine, kati yenu kuna wataalamu. Ngoja niishie hapo, sije kasema vipaji vingine. Baada ya miaka kadhaa tuje tuwakute mmeviendeleza vile vipaji zaidi na zaidi. Kwa hiyo sala zetu leo hii katika misa hii ni kuwaombea ninyi hivi vipaji mlivyopewa tangu mnazaliwa, vipaji mlivyopewa mnavyovipata kutoka shuleni mkavifanyie kazi. Ndio maana tunamshukuru Mungu kwa vipaji hivi alivyowapatia, na tunamuomba msiende kuvifukia. Tunaelewana? Msiende